Mambo mengi ambayo unaweza kukutana nayo ukashindwa, lakini jifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la pili, njia ya pili nimeiweka pale, jifunze kabisa kuachilia makosa ya watu. Watu wanaumiza, jifunze kusamehe. Achilia makosa ya watu, achilia wanaokusumbua, achilia mume wako, achilia mke wako, achilia watoto wako, achilia mzazi wako. Mwambie Mungu, nimemsamehe. Yesu wakati anafundisha habari ya kuomba katika Mathayo hiyo 6 mstari wa 9 tuliosoma na asubuhi, Paulo tusomee Mathayo sura ile ya 6. Hebu anza na mstari huu hapo nimeweka wa 9, usome mstari kama 6 hivi.
Biblia inasema katika Mathayo sura ya 6 tukianza na mstari wa 9.
Ya. Ya.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Hallelujah.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu
Utusamehe deni zetu. Mathayo anasema utusamehe makosa yetu, na Luka anaandika utusamehe makosa yetu. Haya maana yake kuna madeni yaliyo ndani ya mioyo yetu, utusamehe
kama sisi nasi
kama na sisi nasi
tuwasamehevyo wadeni wetu,
tunavyowasamehe wanaotukosea. Je, unasamehe? Hufungi mafundo? Umekosewa, unafanya nini? Mume wako, mama yangu akikukosea, unafanya nini? Baba yangu, mke wako amekukosea, unafanya nini? Watoto wako wamekosa, unafanya nini? Vijana, wazazi wamekukosea, unafanya nini? Hebu endelea kusoma.
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Na nguvu na utukufu.
Amina.
Hebu soma kifungu kinachofuata.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana ukimsamehe mtu makosa yake,
na Baba yenu wa mbinguni
na yule baba yako aliye mbinguni, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekupa uhai,
atawasamehe ninyi.
atakusamehe na wewe.
Bali msipowasamehe
Lakini msipowasamehe watu makosa yao, ndio wala baba yako wa mbinguni hata wasamehe nyinyi, mtabaki katika hatia.
watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Jifunze kuachilia waliokukosea. Ndio sababu maombi yetu hayajibiwi. Wewe mtu unaomba huku na hasira na mtu, unaenda mbele za Mungu sasa unaanza baba, baba, baba. Kamuulize Daudi alivyofanywa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine maombi yetu hayawezi kujibiwa kwa sababu tunalipiza kisasi. Kuna walokole wakali hujakutana nao. Ai, baba, mama, unafikiri kuwa mlokole ndio ujinga? Tutapambana. Sema huyo ameokoka binti huyu au kuna akina baba wakali, lakini Jumapili kanisani, wana uliyewaita, sitakununulia nguo, umenikosea sana. Mimi nimewahi kuona mwanaume anapiga vyakula mateke, pwa pwa pwa, unanipigia chakula, mimi ni mume wako, anaondoka. Lakini Jumapili, Bwana uliyewaita wewe nawe pai. Mama akiambiwa, mama nenda basi katandike kitanda, kwani wewe huna mikono? Kitanda tu, kama hutaki kulala acha. Umenikosea mangapi? Hata ya juzi bado hajasamehe huyu.
Hamtapokea kwa Bwana, hamtaishi kwa amani. Jifunze kuachilia makosa ya watu. Amekukosea mtu, mwambie Bwana, nimekosewa lakini nimemsamehe. Kwa nini unasamehe? Ukisoma Methali 11, tulisoma asubuhi, anaikumbuka msomaji wetu. Methali 11 mstari ule wa 17, nimeiandika hata hapo. Inasema hivi, tunasamehe sio kana kwamba unawasamehe watu ili wakupende. Hapana, unawasamehe ili kuponya nafsi yako isikae inaumia. Unaweza ukamsamehe mtu wala asipokee na msamaha wako. Wewe samehe ili nafsi yako ikae salama. Ukisoma kile kitabu cha Luka kile, Yesu akiwa msalabani, kisome Paulo, Luka 23 mstari wa 33. Na nyingine watasoma na wenyewe nyumbani. Ukisoma Luka ile 23 mstari wa 33 unasemaje?
Biblia inasema Luka sura ile ya 23 mstari wa 33. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa,
Walipofika mahali waitwapo fuvu la kichwa, yani Yesu amekamatwa,
ndipo walipomsulubisha yeye
wakamsulubisha Yesu
na wale wahalifu,
na wahalifu wawili.
mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto.
Sawa kabisa.
Yesu akasema,
Yesu akiwa pale msalabani,
Baba, uwasamehe,
Baba akasema, Baba uwasamehe
kwa kuwa hawajui watendalo.
kwa sababu hawajui walitendalo.
Wakagawa mavazi yake.
Wakagawana na nguo zake, wala hayakukubali msamaha wa Yesu. Ukisoma chini akaendelea Yesu aliwasamehe ingawa Wayahudi hawakupokea, lakini aliwasamehe kwa kuponya moyo wake, kwa kuponya nafsi yake. Ndio maana Biblia inasema Yesu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa nini? Kwa sababu aliachilia makosa ya Wayahudi, akaachilia makosa ya wanaomuua. Na wewe mtu wa Mungu, utaratibu wa mtu aliyeokoka, anamsamehe mtu kwa ajili ya kuponya nafsi yake, kwa ajili ya kubaki salama, ili usibaki unaumia. Jifunze kuachilia makosa ya watu na kuyasahau. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bwana, kuna mtu mmoja nilimsamehe bure. Nilimweka kulima shamba langu la mahindi kule Uyui bwana. Bwana alipokuja, bwana alikuwa yuko, yani yule mlokola alikuwa safi kwa maneno. Alipokuja akaniambia, mimi kazi yangu ni kulima. Nikaliambia tukapatana. Shilingi ngapi? Eka moja, nipa 50,000. Eka tatu 150,000. Kasema sawa. Jamaa alikuwa na kajembe kafupi, nikaanza kupiga jembe. Pwa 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 pwa. Ninaimba tu mambo ya kilokole. Bwana uliyewaita watakatifu wote wawe mitume. Pwa, linapiga jembe. Nikajua nimepata nikulima safi. Hii Tabora hii, usiposamehe utakufa na dhambi we mwenyewe. Sasa nimefikisha tuta moja, nikaona kasi nilionayo, ngoja niende hata nyumbani. Kaambia sasa mimi nataka nirudi nyumbani, niachie 5,000 tu mtumishi wa Bwana. 5 tu. Maana nataka leo nipasue heka moja, kesho nipasue heka ya pili, siku ya tatu nipasue, alafu nianze kufunika. Tuko pamoja mtumishi? Nasema sawa baba. Nipe 5,000. Hasa mfukoni nilikuwa na 10,000 10,000. Nikaniambia hivi sasa sina 5,000. Nina mtumishi wa Mungu una shida na nini? Unavyoniona hivi ndivyo mwendo wangu. Kachomoa 10,000 nikalipa bwana. Mlokole kabisa. Ameniambia na kanisa analosali. Chukua na namba yangu mtumishi, maana sasa wewe umekuwa baba. Kasema amina kubwa. Kaniache linaimba Bwana uliyewaita te Watakatifu wote te. Nikajua shamba langu linaisha. Nikawasha pikipiki nikarudi mjini. Ilikuwa saa 3 asubuhi, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Si nimemwachia na hela ya kula. Aliomba 5,000 nikampa 10. Nikafika mjini bwana. Saa 11 ngoja saa 10 ngoja nikamtazame mfanyakazi wangu. Pengine amepata shida huko. Nikakuta matuta haya hayupo. Nikakaa kwamba labda nilipoliacha lile tuta, na kumbe ninatega mgongo na mwenyewe mgongo. Piga namba sasa, ukibonyeza namba unayoipiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Niliumia. Kakaa pale saa 11 mpaka saa 12 nikawasha pikipiki nikaacha mjini. Kesho nikatafuta, nikaenda kesho. Kwa maana niambia kwamba mimi mchungaji wana amka saa 11. Ina maana saa 11 nimeshatinga shambani kwako hapa. Nikafikiri labda limeamka, labda nilipata shida. Nikaenda kesho yake nililiona. Piga namba, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Kaona hapa imekula kwangu. Nikaweka watu wengine. Mpaka leo sijawahi kumuona. Nikamsamehe kwa kuponya nafsi yangu. Sijui aliko. Inawezekana hata wewe umeuziwa duka likaibiwa, samehe tu. Yawezekana umefanya biashara, kuna watu wamekukopa hela hawajakulipa, samehe tu, na hujui yuko wapi. Usikae wala unasema unajua kuna walokole hasa. Ukijifunza kuachilia hayo makosa, Biblia inasema Baba yako wa mbinguni analeta amani ndani ya moyo wako. Yesu aliposema tu Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, Biblia inasema wakashuka malaika wakamtia nguvu, kisha pakatokea sasa tetemeko kubwa, makaburi yakafunguka, miili iliyolala ikainuka. Halafu wale walinzi wakawa na shida kubwa. Halafu baadaye wakasemaje? Hakika siku alipofufuka wakasemaje? Hakika huyu alikuwa mwana wa nani? Na wewe watasema hakika huyu ameokoka. Amen. Ila ni ngumu kuachilia pesa 50,000 umekopesha. Sasa utafanyaje kama haonekani? Simu na yenyewe inasema unayemtafuta hapatikani, labda jaribu tena baadaye. Utafanyaje sasa? Utafanyaje? Samehe, achilia, uwe na amani. Halafu Mungu atafanya njia nyingine. Jambo la tatu. Jambo la tatu nimeliweka pale. Peleka kila kitu kinachoumiza moyo wako kwa Yesu ili uwe huru. Beba mizigo yako yote, mwambie Bwana, wewe chukua ili mimi niwe huru. Ndio sababu Yesu anasema katika Mathayo 11 mstari ule wa 27.
Inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema,
Wakati ule Yesu akajibu akasema,
nakushukuru Baba,
unaona, nakushukuru Baba wa mbingu na nchi.
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima,
Mambo haya tunaojifunza wamefichwa wale wa kidunia. Maana kazi ya kidunia ni kulipiza kisasi, kazi ya kidunia kutokukuhesabia haki. Wamefichwa mambo haya ninayokufundisha leo. Akafanyaje Mungu?
ukawafunulia watoto wachanga.
Ukatufunulia sisi, yani sisi ametufunulia, tunaitwa watoto wachanga.
Na kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako.
Na kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako,
Akasema, nimekabidhiwa yote na Baba yangu,
akasema nimekabidhiwa mambo yote na Baba yangu,
Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba,
Ila hakuna anayemjua Mungu ila Mwana.
wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Ehe. Yes.
Njoni kwangu ninyi nyote
Njooni kwangu nyinyi nyote mnaoteseka na kulemewa na nini?
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Na mateso na mizigo na maumivu na magonjwa na kila aina ya shida,
nami nitawapumzisha.
mimi nitawapumzisha. Soma na unaofuata.
29.
Ehe.
Jitieni nira yangu,
Jifungamanisheni pamoja na mimi,
mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu nilivyowasamehe Wayahudi, nilivyowasamehe watu waliokuwa wananiua. Jifunzeni kwa Yesu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Yesu ni mpole, tena mnyenyekevu, tena wa moyo, na nyinyi mtapata raha kwenye mioyo yenu. Ukijifunza kusamehe, ukabeba mizigo yako ukairundika kwa Yesu, unapata raha. Mimi ukinikuta nimekasirika, sijui itakuwaje. Mimi jamani, hata ungenitukana hapo ninacheka, ninasema asante Bwana Yesu, Bwana hajui alitendalo. Ndio maana mimi napenda kucheka na watu wa aina zote. Nataka raha kwenye moyo wangu. Sio kwamba sisikii mambo ya kuumiza, hapana, nayasikia, lakini nayapeleka kwa Yesu. Ukijifunza kubeba magonjwa ulionao kuyapeleka kwa Yesu, wewe kama wewe. Unajua watu wengi sana tunawaombea, lakini mimi nataka niwafundishe Wakristo wa Efeso, kituo cha maisha mapya. Ngoja niwape siri moja. Nataka niwaambie ukweli. Ni hivi, ukiokoka kabisa, sio ile ya kubabaisha, sio ile ya kujiunga na kanisa. Ukiokoka kabisa kabisa, natumia neno kabisa, huwezi kuombewa, ila wewe utawaombea. Mnanielewa? Huwezi kuombewa, ila wewe utafanya nini? Utawaombea. Soma Biblia nzima. Ni mahali gani wanafunzi wa Yesu walitolewa mapepo? Wale 11, nani alitolewa mapepo? Yesu alipowachagua wanafunzi, wao ndio walikuwa wanatoa mapepo. Na wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima utoe mapepo, wala sio mchungaji Tumaini peke yake. Kinyume chake, sisi Wakristo wa sasa tunafikiri Tuma, Kanunu, Paulo, Aloisi na wengine ndio wana uwezo wa Mungu peke yao. No, hiyo imani unahitaji kuifuta, utabaki katika mateso. Fika mahali hiyo roho uibebe uipeleke kwa Yesu. Wewe unahitaji kutoa mapepo kwa watu wasioamini ili wamjue Yesu wako, ili wamjue Mungu wako. Namkumbuka mama mmoja Sengerema, alikuwa makini sana. Siku moja watoto wake waliugua, wametoka shule. Walipofika wakaletwa, wameugua huko shuleni, wakaletwa wakawekwa nyumbani. Watoto hao wameanguka na mapepo. Mama akasema, mapepo, mapepo watoto wangu, mapepo watoto wangu, Wawekeni hapo. Wakawekwa watoto. Walikuwa wawili, wa kike wote. Mama akaanza, Baba, katika jina la Yesu, sasa hivi nakwenda kinyume. Sasa hivi nakataa hizi roho za mapepo, ninazifunga katika jina la Yesu Kristo. Nazikataa hizi roho za kifo, ninakataa roho za mapepo kwenye familia yangu. Watoto wangu wako kwenye nyumba salama, watoto wangu wako ndani ya wokovu, watoto wangu wako ndani ya wokovu. Nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakataa. Watoto wakaanza kulia, mama anao, mama anao nyumbani. Halafu watoto wakasema, tumetoka sasa, tulikuwa tumetumwa, Wakawa wanataja na majina, akasema sitaki kusikia majina yao, yametoka wapi? Yao yametumwa nyumbani. Mama ana watoto wake wote akawafungua. Halafu alipokuja kanisani akasema mimi nakuja kumshukuru Bwana Yesu kwa sababu ya watoto wangu. Halafu yule mtoto mkubwa akasema mama, leo mimi napenda niokoke kwa sababu nilikuwa sijaokoka. Ulikuwa hujaokoka? Haya mapepo yawezekana, maana mimi kule shuleni nina hawala. Akasema okay, tuko hapa nyumbani kwa jina la Yesu. Sasa nakuongoza sala ya toba. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele, nakuja mbele yako. Anaongozwa na mama yake. Lakini leo kuna mama gani wa kumwongeza sala mtoto wake? Leo Mkristo mama amuongoze mtoto sala ya toba. Sababu dawe hachukujui. Kwanza mtoto anakujua hujaokoka na wewe. Mko duro. Mama akitoka na mama na mtoto naye anatoka. Mama ana suruali na mtoto ana suruali. Tena ya mipira mipira, na mama anavaa ya mpira mpira. Sasa nani amuongoze sala mtoto? Mtoto anakuona wewe mpagani. Mtoto alipoongoza ndio Jumapili sasa akasimama kanisani anawatambulisha, mtoto wangu fulani amempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mchungaji anasema asante mama, nilimuongoza sala ya toba. Mchungaji akaomba nani, wala mapepo hayapo tena. Akamshukuru Mungu, akatoa na sadaka ya shukurani. Mtoto yule paka alikuwa anashuhudia, mimi niliongozwa sala ya toba na mama yangu, nilikuwa sijaokoka, nikavamiwa na mapepo. Leo kuna mtoto gani anayeweza kushuhudia kwamba ameongozwa sala ya toba na mama yake au na baba yake? Baba anakuja saa 5, mama anaingia saa 3, mtoto saa 6. Ukiamka mama unakuta mlango uko wazi, huyu naye sio ameondoka, ameenda wapi? Hamtawaongoza watoto sala za toba. Wapo. Kwa hiyo ukijifunza kupeleka mahitaji yako, jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kuachilia makosa, jifunze kila kitu unachokipokea, beba, peleka kwa Yesu, ubaki huru. Ukisoma hiyo Zaburi ya 34 mstari wa 17, Biblia inasema walilia naye Bwana akawasikia, akawaponya na tabu zao zote. Swali langu hili, je, wewe unashukuru? Unapoingia katika shida, unapoingia katika mambo yanayoumiza, unafanyaje? Unashukuru Mungu au unalipiza kisasi? Je, wewe makosa ya waliokukosea umejifunza kusamehe? Tatu, ukipokea kitu unakipeleka wapi? Kwa ndugu, kwa jamaa, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa marafiki, au unapeleka kwa Yesu? Jifunze kubeba kila kitu na kukipeleka kwa Yesu. Jifunze kubeba kila kitu na kukipeleka mbele za Bwana, utabaki huru. Mungu akubariki na Mungu akuinue.